Mwanaume, imekukuta hii, unashiriki tendo ila unapofika kileleni unachoka, hauwezi kuendelea na raundi ya pili, na unajiuliza hii inasababishwa na nini? Awali huko nyuma hukuwa hivyo kabisa. Sawa, hii inatokana na upungufu wa homoni, na hapa tunazungumzia testosterone hormone, ila hapa hapa bado tunazungumzia nerves, mishipa, sawa, ya fahamu ambayo inatoa fahamu kutoka kichwani kupeleka kwenye maumbile yako, ila vile vile tunazungumzia vichocheo vyako vinakuwa viko chini, libido yako wewe mwanaume inakuwa iko chini, na hii inaweza ikawa imesababishwa na mambo mengi kadha wa kadha. Hivyo basi mwanaume kushiriki tendo la ndoa anahitaji kwanza utimamu wa akili sawa, homoni iwe sawa, neva za taarifa ziwe sawa, na mishipa iwe inayoingiza damu na kutoa iwe sawa. Ndio maana hata kwa wanaume ambao wameshiriki tendo la ndoa, wao wameshiriki masturbation, huwa wanajikuta wanashindwa kumudu vyema tendo la ndoa. Najua kuna mambo mengi ambayo yanasababisha hii hali kutokea, ikiwa pamoja na ugonjwa pamoja na uzito kupitiliza. Kama wewe ni mwanaume ambao unasumbuliwa na hali hii, nitafute kwa ushauri na matibabu, au fika kituo chochote cha afya, elezea changamoto yako. Ila kumbuka, mimi ninazo tiba ambazo ni asili zisizokuwa na kemikali. Kwa